Mahakama Kuu ya Mkoa wa Iringa chini ya Jaji Mfawidhi Elvin Mgeta imesikiliza kesi ya rufaa namba 84101 mwaka 2023 dhidi ya Jamhuri ya mkazi wa mtaa Isakalilo, Manispaa ya Iringa, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 22 jela kwa kosa la kukutwa na vipande 12 vya nyama swala. Akiongoza jopo la mawakili kwa kushirikiana na mwanasheria kwa upande wa mrufani, wakili Moses amesema waliwasilisha sababu ya rufaa 14 ziliwafanya fikia hatua hiyo, ambapo miongoni mwa hoja zilizowasilishwa ni kwamba mkata rufaa hakutendewa haki ya kupewa msaada kisheria hasa kutokana na hali yake ya kiuchumi, ambapo inadaiwa mahakama ilipaswa kuwasiliana na taasisi zinazotoa msaada kisheria ili mkata rufaa aweze kutetewa wakati wa kesi yake. Hoja nyingine iliyowasilishwa ni kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha kwa kuthibitisha kuwa je, zile zilikuwa ni vipande vya nyama swala au la. Na wakili Moses amesema vipo vigezo vinavyoweza kutumiwa na wataalamu wa kutofautisha nyama ambayo katika kesi hiyo havikutumika. Jaji Mgeta ameahirisha shauri hilo hadi leo asubuhi ambapo mawakili upande wa serikali watawasilisha hoja zao. Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Iringa Zainabu Mwamwindi amesema wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali kwa watoto wa Maria na ni maombi yao waachiwe huru. Ikumbukwe mjane Maria Ngoda alihukumiwa na mahakama ya wilaya Iringa kifungo cha miaka 22 jela mnamo Novemba 23 kwa kukutwa na vipande 12 vya nyama swala.